Na mmeshaweka hii zege, maanake tumeenda kupunguza ile changamoto ya kupitika, maanake tumeconnect sasa Langali na Bumu, si ndio?
Sahihi kabisa.
Ehe, kwa hiyo niwapongeze, kazi nzuri mmefanya, lakini haitoshi. Kwa namna ambavyo tumepita kwenye hii barabara kwenda kazi haitoshi. TARURA mna kazi ya kufanya, lazima niwaeleze, mna kazi kubwa sana ya kufanya katika kuhakikisha miundo mbinu ya barabara inawafanya watu waweze kupita vizuri na kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba bado mnatakiwa muendelee kufanya kazi kwa mujibu wa maelekezo na kwa mujibu wa bajeti zilivyowekwa, mfanye kazi kwa wakati. Miradi yenu hii inalalamikiwa sana, ina changamoto sana ya kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo naomba muongeze nguvu, muongeze nguvu zaidi katika kuhakikisha mnakamilisha hii miradi ili kuwarahisishia wananchi katika kufanya shughuli zao za maendeleo za kila siku.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
Tumepokea.
Hayo ndio maelekezo yangu. Yote kwa yote, nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu hizi fedha zote ni fedha za kutoka kwenye serikali kuu, na zinatoka kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuja kutatua changamoto za miundombinu katika vijiji vyetu. Nimetangulia kusema kule na ninasema tena, Rais anawapenda sana, na Rais ni mtu msikivu, mtu mwadilifu, ana uchungu sana kwa nchi yake, na ndio haya yote mnaona anafanya, na hata sisi anatuagiza kama wasaidizi wake kuja kukagua kuona fedha anazozitenga kwa ajili ya hii miradi zinatekeleza kweli miradi hii na tija inaonekana kwa wananchi.
Katika mwaka wa fedha 24/25 tulipokea fedha ya shilingi milioni 123 kwa barabara mbili, ambayo barabara ya kwanza ni ya Langali - Bumu - Mwarazi ina kilomita 3 na nyingine ni Nyandira Chenzema. Fedha hizi zimetekelezwa na mkandarasi, kazi hii inatekelezwa na mkandarasi ambaye anaitwa JTech Company Limited. Fedha hizi, chanzo cha fedha ni fedha kutoka mfuko wa jimbo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kazi hii tumeanza kwa barabara ya Langali - Bumu - Mwarazi ambayo tumetengeneza, kuna kazi tatu zimefanyika, ambayo mpaka sasa tumejenga mita 200 za tabaka la zege kwa maana ya barabara. Pia tumekata mlima kwa kusema kwamba tuna remove landslide ya pembeni. Tatu, mitaro kwa maana kutengeneza mitaro. Kazi nyingine iliyobakia ni sehemu ya mtaro ambayo haijatengenezwa bado, haijakamilika, ambayo mkandarasi bado yupo site, na mpaka sasa mkandarasi amelipwa certificate namba 1 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 50. Kwa hiyo tunaendelea, mkandarasi bado anaendelea na kazi.
Mafanikio. Kijiji cha Bumu kimefanikiwa kupata mradi wa matengenezo ya barabara kwa kiwango cha zege eneo korofi lenye urefu wa mita 200. Sambamba na hilo pia tumefanikiwa kupata mkandarasi wa kusafisha barabara kuanzia Visomolo hadi Bumu kwa kufyeka majani, kufukia mashimo na kuweka mitaro pembezoni mwa barabara.